Kama sisi si wa kabila. Ile shida yetu tuko nayo saa hii na Wakenya ati ni Gachagua kuongea mlima. Let me inform you. Out of 51 PSs, out of 51 PS we have in this country, 36 are from Kalenjins. Juzi tumeona appointment zimefanyiwa, tunatoka hii side tunaingia Kalenjin. Saa hii hatuna kitu inaitwa state capture, tuna kitu inaitwa tribal capture under William Samoei Ruto. Na William Samoei Ruto amekuja too much, ameonyesha nia yake for the first term. So mimi watu wa Nyanza, specifically Luo community, nataka niwa inform kama mnataka kuingia opposition for the rest of your life, kubaliana muingie katika William Samoei Ruto. Mkiingia katika William Samoei Ruto, mnaingia katika opposition miaka yenu yote. So nikimalizia, Mr. Speaker, I just want to inform you this. Kenya hatutaki ukabila. Nataka kwanza nirudishe shukrani kwa watu wetu wa Eastern. Wamekubali kuingia katika Gema community. Na wacha niwaambie jamii ya Wakamba, mmekuwa katika, mmefinywa katika, mmekuwa mmedidimishiwa huko. Na sijui kwa nini Wakamba wanatoka all the way from Eastern wanafuata mzee na msimamo pale Nyanza. Asanteni sana, mmeingia katika Gema. Sisi tuliingiza William Ruto hapo, lazima tumtoe. Asanteni sana. Mimi nataka kusema hivi. Nataka niwaulize kama mtu wa mlima. Niwaulize tu kama tu jana nilivyo niwauliza. Niliona jana akiwa pale Kondele. Kondele, yes. Mimi nikashangaa. Hii ni ile Kondele walikuwa wanampiga kwa mawe. Hebu niwaulize hivi. Wacha niulize hivi. Swali rahisi tu kidogo. Sisi wa Kikuyu tuliwachaguliwa mwizi, mumeembrace mwizi mwenye tulichagua. Sasa between sisi na mwizi nani mbaya? No, tusikizane tu. Between sisi watu wa mlima na William Samoei Ruto nani mbaya?
Order, member, nataka tuelewane. This platform is for debating. So give us your points. Sema tu hivi na hivi. Don't engage members. Sawa. You sema point yako vile unataka ikue. Sawa, ukileta members itakuwa ni kelele. Sasa sema tu point yako vile unaelewa.
Okay, wacheni basi ni muifahamu. Thank you, Mr. Speaker. Number one, niliwaambia hapa nitarudia. William Ruto alikuja pale Mount Kenya. Tukamchukua sisi, huyo ni angel. Kumbukeni for 10 years Uhuru Kenyatta walikuwa wanapishana mtu anaitwa Raila Amolo Odinga. Huyu Uhuru Kenyatta ndiye alituambia huyu ni Mogoroki. True or false? Alituambia huyu hajatahiri. 2022 akakuja akatuambia tuchague Raila Amolo Odinga. Alafu tena niwaulize hivi. Lazima niwaulize kidogo. Mr. Speaker, utaniruhusu kidogo. Wakati sisi tuliambiwa na Uhuru yangu 10 ya William 10. Tukaenda tukasema lazima tushikilie William 10 years. Pia 10 years tunampea yake 10 years.